Ndio maana nikakwambia Edgar, kwa namna moja ama nyingine mimi naweza nikawa namuelewa Amrouche kwa kile alichokizungumza, lakini kwa namna moja ama nyingine simuelewi kutokana na kauli ameitoa katika mazingira gani. Of course yuko sahihi kusema hivyo, lakini pia hayuko sahihi kwa sababu mazingira aliyotoa hiyo kauli hukupaswa kuyatolea hiyo kauli. Unakuja kurudi nyuma, msimu jana kombe la dunia, kilichomrudisha Onana nyumbani ilikuwa ni kauli kama hiyo, kusema kwamba aliambiwa wewe ni golikipa, unatakiwa ukae kwenye eneo lako la golikipa, naye akasema mimi ni sehemu ya wachezaji, natakiwa nihusike katika mchezo unaokuwa unaendelea au ambao tunakuwa tunaucheza kwa wakati huo. Ikaonekana kwamba ile kauli hakutakiwa kuitoa katika yale mazingira. The same kwa De Bruyne, alisema sisi pengine sisi labda wachezaji wameisha choka, yani umri wao umeenda kwenye taifa lake kombe la dunia, lakini itakuwa ni ngumu sisi kupiga hatua hata kuingia 16 bora kutokana na umri wa wachezaji. Watu wengi wakamchukulia tofauti kutokana na kwamba sio kwamba hakuwa sahihi kusema vile, alikuwa sahihi, lakini ameongea katika mazungumzo gani? Ni sawa na wanajeshi wameenda vitani, unaenda kuwakatisha tamaa vitani. Vitani unatakiwa utoe kauli moja tu, ni ushindi, haijalishi utapigwa au utapiga. Kwa hiyo Amrouche yuko sahihi kwa kauli aliyoitoa, nadhani ila mazingira ndo yanamchukua aonekane kuwa hakustahili kusema hivyo, lakini kauli yake iko sahihi, na mimi nadhani angesema kwamba hii michuano ya AFCON sitarajii kwamba nitafanya makubwa sana, japo nimekuja kushindana, lakini ndani yake natakiwa kuijenga timu itakayokuwa bora, hasa pale tutakapokuwa tuna host michuano ya AFCON miaka ya mbele inayokuja. Kwa hiyo kusema moja kwa moja kwamba mimi sijaja kwa ajili ya kuchukua ubingwa, nimekuja kwa ajili ya kutengeneza timu itakayokuwa bora, nitakayoweza kuitengeneza kwa miaka hiyo ili tuweze kuwa na mwendelezo wa timu bora, inakuwa inawafikirisha watu wengi hasa wa Tanzania, na kitu ambacho wanamuona alikosea kusema hivyo, japokuwa hakuwa na makosa, ila mazingira ndo yamemhukumu amezungumza katika mazingira gani. Unajua kauli na kuhukumu kutokana na mazingira unayokuwepo, kwamba mimi niko katika mazingira haya, nikisema hivi watu watanipokea vipi? Kuna watakao kupokea vizuri na kuna watakao kuchukulia tofauti. Kila mtu ana mtazamo tofauti na kila mtu ana mapokeo yake tofauti. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wake yeye yuko sahihi kwa sababu anapaswa kufanya vile na anapaswa kuzungumza vile, ila tu hayuko sahihi kutokana na kwamba mazingira yanamhukumu kusema vile, ina maana tayari anakuwa anawakatisha tamaa wachezaji.
Naam, kauli ya kiunyonge.
Sasa ya kwa hiyo
Nadhani ni tuna hii kauli inazungumziwa kwa wakati gani? Tupo kwenye mashindano, sio ya kauli ya kuizungumza katikati ya mashindano.
yes,
Nadhani ndio kitu ambacho Adili kidogo, unajua sawa, Watanzania tunapenda hamasa, kutiana moyo, na ndio kitu nadhani ndio hicho ambacho kimekuwa cha tofauti sana. Kauli ya kochi mkuu ni utofautishaji wake ni wakati, yani tupo kwenye mashindano alafu kauli unaizungumza katikati ya mashindano.
basi mazingira haya
Yani timu zilizokuja zimekuja kushindania ubingwa AFCON, na tunajua umefanyika mchujo na timu ambazo zimeenda kushindania ubingwa wa AFCON. Kwa hiyo kwenye press kama ile ambayo tunajua watu, wachezaji, waandishi wa habari, wadau wa michezo wanakuwa pale kufuatilia kocha ambacho unazungumza.
wanakuwepo pale,
Saa nyingine kinaweza kikampa nguvu mpinzani wako ama kikampa hofu mpinzani wako.
ndio mpinzani wako
Kwa hiyo nadhani kocha alichokizungumza kwetu sisi kimebaki kinatupa hofu, lakini kwa wapinzani kinawapa nguvu kwamba wanakuja kwenye mechi, sio target yao,
kinawapa nguvu. Lengo lao sio kuchukua ubingwa, ni kutengeneza timu.
sio kuchukua ubingwa, ni kutengeneza timu.
Ya hiyo
Kwa hiyo hata kwenye kutengeneza timu kocha anaweza akafanya rotation za wachezaji ambazo zitaenda pia kuua mifumo ya wao kuweza kupata ushindi, yaani kwamba kila mchezaji apate namba. Unajaribu mitambo katikati ya vita.
ni huyu